Familia yako ndio kitu ambacho ni cha thamani zaidi ya vitu vyote. Haleluya.
Amen.
Usipotengeneza familia yako unajiharibu mwenyewe.
Ndio kabisa.
Mzee wetu hapa si umri umeenda.
Yes.
Haleluya. Mzee wetu pale na wazee wetu pale, kama hawakutengeneza familia zao wakati bado walikuwa na nguvu, leo hii watakosa watu wa kuwashika mkono na kuwafanya waende.
Amen. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanne ambao hutakiwi kuachana nao. Mtu wa kwanza ni baba yako aliyekuzaa kimwili, baba yako mzazi au familia yako.
Yes. Ndio.
Acha kila kitu, sio yeye. Kwa nini? Siku watu wote watakuacha, utabaki na familia yako.
Ndio.
Ndio maana mjitahidi sana kuishi vizuri na familia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Siku nabii, siku atakupiga skendo hapa, hao watu wote wanakimbia, familia yako itabaki na wewe. Siku watatega kamera, wamekuita na umefika tu pale, wakaona unavyoingia, na wakakata, wakaediti kichwa, wakatoa kichwa chako, wakaweka na kwenye mwili ambao hauna nguo, afu wakaiweka ule mwili na kala yako wewe, alafu ile mwili wakaionyesha kwenye kitanda na mwanamke mnafanya mapenzi, wote hao watakimbia, lakini familia yako itabaki na wewe.
Amen.
Tusidanganyane, tuambiane ukweli.
Amina. Yes.
Nilikuwa najua nabii wa kweli, ndio maana nilikuwa namuona tu akiwa ibadani, alipokuwa anaangalia angalia. Unaanza na wewe kuongea kitu ambacho haujawahi kukiona. Familia yake itabaki na yeye.
Amen.